من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليهم راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola anayestahiki kushukuriwa kwa neema zake, na tumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tumswalie, na Mwenyezi Mungu amejalia kila ukimswalia mtume mara moja na wewe atakuswalia mara 10, na ukimswalia mtume mara 10 Mwenyezi Mungu atakuswalia mara 100. Na swala ya Mwenyezi Mungu ni rehma. Unaposema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Mwenyezi Mungu anapokuswalia wewe, hiyo ni rehma Mwenyezi Mungu amekupa. Sasa fikiria, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa rehma 100, umefaulu kiasi gani? Kwa swala zako 10 za Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu yakuteremshia rehma 100. Unapomswalia Mtume mara 100, Mwenyezi Mungu yakuteremshia rehma 1000. Wewe wafikiria ni neema kiasi gani? Rehma moja tu ya Mwenyezi Mungu ya kutosha. Rehma moja ya Mwenyezi Mungu ya kutosha. Je, Mwenyezi Mungu anapokupa rehma 100, anapokupa rehma 1000 kwa sababu ya mdomo wako kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Tumswalieni Mtume Muhammad. Watukufu wa Islamu, katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu hali zake ni za kugeuka geuka. Leo mwanadamu anacho, kesho hana. Leo mwanadamu yuko hali hii, kesho yuko hali nyingine. Leo mwanadamu ni mzima, kesho ni mgonjwa.
Hizi zote ni hali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mwanadamu kwa hikma yake Mwenyezi Mungu anayejua. Lakini miongoni mwa hikma ni kule kuthibitisha ya kuwa sisi ni watu tulioumbwa, kwa sababu kisichobadilika siku zote ni Mwenyezi Mungu peke yake. Waliobakia wote ni lazima wabadilike badilike. Lakini pia miongoni mwa hikma ni mwanadamu anapokuwa mzima amshukuru Mwenyezi Mungu, na anapokuwa mgonjwa asubiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ndugu zangu Waislamu, kwa dakika ambazo tuko nazo, nataka tuzungumzie adabu za kuwatembelea wagonjwa. Zamani tunaposikia mtu ni mgonjwa, tunapomtembelea ni adabu gani ambazo Muislamu atakikaniwa awe nazo anapomtembelea mgonjwa kama yule? Masala ya kutembelea wagonjwa ni sunna kubwa miongoni mwa sunna za Uislamu. Ni sunna ambayo yaleta ile roho ya undugu. Yule anayetembelewa wakati ni mgonjwa, mkaenda kumtembelea mgonjwa, yule anayetembelewa huhisi ule undugu kwamba watu wangu wanipenda na watu wanijali na watu wanikumbuka. Na ndiyo mafuhumi ya aya Mwenyezi Mungu alipotwambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Na ndiyo zamani ukisoma salafu na salih, wanapomkosa mtu siku tatu katika vikao vyao, wanapomkosa mtu siku tatu msikitini, walikuwa wakiulizia. Al-Imamu Al-A'mash asema, tukimkosa mtu msikitini swala ya jamaa kwa siku tatu mfululizo, leo hatukumuona, kesho hatukumuona, na Jumapili hatukumuona. Al-Imamu Al-A'mash asema tulikuwa tukiulizana, mbona fulani haji msikitini? Tukiambiwa amesafiri, huwa twamuombea dua Mwenyezi Mungu amregeshe salama. Tukiambiwa ni mgonjwa, asema qumna liiyadatihi, tulikuwa tukisimama kwenda kumtembelea ndugu yetu mgonjwa kama yule. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akasema, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, na katika riwaya nyingine haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki ya muislamu kwa muislamu mwingine. Mtume akataja mambo haya. Jambo la kwanza Mtume akasema raddu salam, ni kuitikia salamu. Muislamu akikupitia akikwambia assalamu alaikum, ni haki yako umwambie wa alaikumus salam. Na katika Uislamu kutoa salamu ni sunna, kuitikia salamu ni lazima. Kupita mahali kuambia watu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni sunna. Lau hukuwa salimia hupati madhambi, lakini ukisha kusema assalamu alaikum, walioko katika kikao kile kama wote hawakuitikia, ni lazima mtu mmoja katika wao akwambie wa alaikumus salam. Na lau wote watanyamaza, hakuna atakayesema wa alaikumus salam, wote watapata madhambi, kwa sababu kutoa salamu ni sunna, kuitikia salamu ni lazima. Mtume asema jambo la kwanza ni raddu salam, kuitikia salamu. Jambo la pili Mtume akasema iyadatul maridh. Katika haki za Muislamu, ukisikia Muislamu ni mgonjwa, ni haki uende ukamfanyie ziara, umtembelee. Jambo la tatu Mtume akasema ittiba'ul janaiz, kufuata jeneza. Kwa lugha ya leo kufuata tusi. Ikiwa mtu amefariki wakati watu wamembeba wampeleka kumzika, ni haki yako uifuate tusi kama ile. Mtume akasema wa ijabatu da'wa, miongoni mwa haki ya Muislamu akikualika jambo lake uende.
Amekualika mtu, amekwambia nina karamu kidogo nyumbani, pengine harusi ya mtoto wangu, naomba baadaye twende nyumbani tukawe pamoja. Akishakukwambia ni haki wewe uitikie. Ikiwa hukufunga ni sunna kubwa ule chakula kile, na ikiwa umefunga ni sunna umuombe dua. Mimi nimefunga, lakini Mwenyezi Mungu akubarikie katika chakula chako. Na lau utavunda saumu yako kwa sababu ya kudhihirisha ule undugu, ni bora zaidi katika Uislamu, maadamu saumu yako ni saumu ya sunna. Kisha Mtume akamalizia kusema watashmitu al-atis, yule mwenzako aliyoko ubavuni akichemua akisema alhamdulillah, haki wewe ni umwambie yarhamukallah. Haya ni mambo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema ni haqqul muslimi ala almuslimi, ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwingine. Na katika haya mambo Mtume Muhammad ametaja iyadatul marid. Na ndiyo ndugu zangu Waislamu watukufu, utamuona Mtume Muhammad katika sira yake na katika mwenendo wake, anaposikia mtu ni mgonjwa alikuwa akimfanyia ziara. Tumetoa katika mimbari hii hadithi mbili maarufu. Hadithi ya kwanza ya Saad ibn Abi Waqqas alipokuwa mgonjwa. Saadi mwenyewe alipitiwa na mawazo kuwa mimi nitakufa katika ugonjwa huu. Mtume akaenda kumfanyia ziara, akawa amuuliza Saadi, waendeleaje? Saadi amwambia Mtume, hali yangu si nzuri. Saadi akawa amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nikiondoka duniani nitaacha binti mmoja na nina mali mengi, waonaje mali yangu nikiitoa sadaka nusu yake? Mtume akamwambia la. Waonaje nikiitoa sadaka thuluthi yake? Mtume akamwambia naam. Kisha Mtume akamwambia wathuluthu kathir, hata thuluthi pia ni nyingi. Ukiondoka duniani umemwacha binti yako ni tajiri, ni bora kuliko uondoke duniani umwache binti yako ni maskini, yuwatembea na kuwaombaomba watu. Hii ni hadithi ya kwanza, Mtume alikwenda kumtembelea mgonjwa. Tumeizungumza hadithi ya pili, Mtume alipokwenda kumtembelea kijana wa Kiyahudi, mtoto wa Kiyahudi ni mgonjwa. Mtume alipofika akamwangalia, akajua huyu kijana wakati wowote ataondoka duniani. Mtume ikawa amwambia yule mtoto, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baba Yahudi, mama Yahudi, mtoto Yahudi. Babake na mamake wako kando kando, wamwangalia mtoto wao. Mtoto akamwangalia babake, akamwangalia Mtume. Mtume ikawa amwambia sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mtoto yamwangalia Mtume akimwangalia babake. Babake akampa ishara kwamba sema. Mtoto akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mtoto akakata roho. Mtume akatoka huku uso wake una furaha, asema ile nafsi ilikuwa yaenda motoni, lakini Mwenyezi Mungu ataipeleka peponi kwa sababu yangu. Na hadithi nyingi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaposikia mmoja katika masahaba ni mgonjwa, alikuwa akienda kumfanyia ziara, akimtembelea, kwa sababu ndugu zangu ni haki yake. Lakini pia ndugu zangu, katika kutembelea wagonjwa kuna fadhila. Katika kutembelea mtu ambaye ni mgonjwa kuna fadhila. Kabla ya kuzungumza adabu, kuna fadhila, kuna thawabu nyingi ambazo mtu huzipata anapokwenda kumtembelea mgonjwa. Miongoni mwa thawabu hizo ni kile kipindi unapokwenda kumtembelea mgonjwa, huwa wewe uko pamoja na Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa thawabu zake, kipindi kile uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio alhadithu alqudsi aliyopokea Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama asema Mwenyezi Mungu atamsimamisha mtu, atamsimamisha mja, amwambie yule mja, abdi maridtu falam ta'udni, mja wangu mimi nilikuwa mgonjwa hukuja kunitembelea. Mja atamwambia Mwenyezi Mungu, wa kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, vipi nikutembelee na wewe ni Mola? Mwenyezi Mungu atamwambia, ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu, Wewe pale mtaani kwako si ulisikia fulani ni mgonjwa, mbona hukwenda kumtembelea? Ama alimta annaka law udtahu lawajadtani inda, kwani wewe hujui kwamba lau ungelikwenda kumtembelea yule mgonjwa ungelinikuta mimi niko kwake. Kwa hivyo Mtume anaposema ungelinikuta mimi niko kwake, ni kwamba kipindi ambacho wamtembelea mgonjwa pale wewe uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi ikaendelea mpaka mwisho. Hii ni fadhila ya kwanza ndugu zangu. Miongoni mwa fadhila za kutembelea mgonjwa ni kuwa malaika hukuswalia, malaika hukuteremshia rehma wewe, humuomba Mwenyezi Mungu akurehemu kwa sababu ya wewe kwenda kutembelea mgonjwa. Leo ndugu zangu Waislamu, katika sunna ambazo kwamba tumeziacha na tumezikosa ni kutembeleana wakati watu wakiwa wagonjwa. Leo wengi wetu ni marafiki wa afya. Waweza ukaja msikitini ukaswali wiki nzima na fulani ni ratibu wa hapa humuoni, na hata usiulizie kwa nini fulani haswali hapa, mbona siku hizi hatumuoni, amegura au yuwaswali msikiti mwingine, au labda ni mgonjwa. Waweza wiki nzima na mtu hata habari huna. Yani furaha yetu na undugu wetu na Uislamu wetu ni wakati tukionana katika nyuso hapa kwenye macho ndiyo tusalimiane tucheke, lakini lau mtu humuoni huna habari na yeye. Abu Fakhita asema siku moja Alimamu Ali aliniambia twende tukamtembelee mtoto wake Hassan ni mgonjwa, tukamtembelee. Asema tulipofika nyumbani kwa mtoto wake Hassan tukamkuta Abu Musa al-Ash'ari na yeye amekwenda kumtembelea. Asema ni Imamu Ali akamuuliza Abu Musa al-Ash'ari, umekuja kumtembelea mgonjwa au ni ziara tu ya kawaida? Akamwambia la, nimekuja kumtembelea mgonjwa. Al-Imamu Ali akamwambia maneno haya, nimemsikia Mtume akisema yoyote atakayemtembelea mgonjwa asubuhi, basi Mwenyezi Mungu huteremsha malaika 70,000 wakamuombea rehma mpaka jioni. Ikifika jioni wale malaika hukata ile kumuombea rehma. Na mtu akimtembelea mgonjwa jioni, Mwenyezi Mungu humletea malaika 70,000 wakamuombea rehma mpaka asubuhi. Ikifika asubuhi ndiyo hukata ile dua. Angalia fadhila. Yani kule kutembelea mgonjwa kuna malaika wa kuombea wewe dua. Kwa nini? Kwa sababu umechukua miguu yako moja mbili ukaenda kumtembelea mtu ambaye ni mgonjwa, ukaenda kumtakia kwenda kumwangalia mtu kama huyo. Miongoni mwa fadhila za kutembelea wagonjwa ni nuzulu rahmati wal maghfira, ni kule kuteremkiwa na rehma na kule kuteremkiwa na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad iliyopokewa na Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Mtume aliposema man aada maridan khadha fi rahma, yoyote atakayemtembelea mgonjwa huzama katika rehma ya Mwenyezi Mungu, huzama katika msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumtembelea mgonjwa kama yule. Siku moja Mtume auliza maswahaba jioni, awaambia maswahaba, man asbaha minkum alyawma saiman, katika nyinyi maswahaba nani leo alikuwa amefunga? Saidina Bakar akainua mikono peke yake akamwambia Mtume, ana ya Rasulullah, mimi peke yangu nilikuwa nimefunga. Kisha Mtume akawauliza tena, man tabi'a minkum alyawma janazatan, leo kuanzia asubuhi mpaka sasa ni nani ambaye aliona jeneza mtu yuenda kuzikwa naye akaifuata ile jeneza? Watu wote hawakuinua mikono. Saidina Abubakar akamwambia Mtume, ana ya Rasulullah, mimi peke yangu niliona jeneza nikaifuata. Mtume akawauliza, man at'ama minkum alyawma miskinan, kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa nani ambaye alimuona maskini akamnyoshia mkono? Saidina Abubakar akainua mkono akamwambia Mtume, ana ya Rasulullah, mimi nilipita mahali nikaona maskini nikamnyoshia mkono. Mtume akawauliza, man aada minkum alyawma maridhan, leo ni nani ambaye alimtembelea mgonjwa kuanzia asubuhi?
Saidina Abubakar akainua mkono yeye peke yake, akamwambia Mtume, ana mimi peke yangu nilikwenda kumtembelea fulani ni mgonjwa. Mtume akasema hivi, majtama'na inda mri'in illa dakhala aljanna, yoyote ambaye mambo yote haya atayafanya kwa siku moja, Mwenyezi Mungu atamtia peponi. Siku hiyo hiyo umefunga, siku hiyo hiyo umefuata jeneza, siku hiyo hiyo umesaidia maskini, siku hiyo hiyo umekwenda ukatembelea mgonjwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna, hayakusanyiki mambo haya kwa mtu ila mtu yule ataingia peponi. Kisha ndugu zangu, miongoni mwa faida za kwenda kutembelea wagonjwa ni kuijua neema ya Mwenyezi Mungu kwako wewe. Neema ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Siku moja Abdul Malik ibn Marwan, huyu alikuwa ni khalifa katika Bani Umayya. Siku moja ameletewa chakula, ana rafiki yake, wakawa wala pamoja. Wakala mpaka walipomaliza, yule rafiki yake amwambia Abdul Malik ibn Marwan, amwambia chakula cha leo kilikuwa kitamu sana, huyu alikipika ni hodari. Abdul Malik ibn Marwan akamwambia hivi, kimekuwa kitamu si kwa sababu ya mpishi, kimekuwa kitamu kwa sababu afya yako ni nzuri. Hakikuwa kitamu kwa sababu ya mpishi, kimekuwa kitamu kwa sababu afya yako ni nzuri. Chakula kile kile ambacho wewe ukikila leo wakiona kitamu, kuna mwenzako ambaye ni mgonjwa akikila atatapika. Ni kipi ambacho kimemfanya yule atapike na chakula kile kile kimoja? Wewe umekisikia kitamu, mwenzako kimemtapisha. Ni kwa sababu afya yako wewe ni nzuri, mwenzako ni mgonjwa. Sasa usende ukasifu chakula, sifu kwamba mimi nina afya. Sasa wanazuoni wasema miongoni mwa faida za kutembelea wagonjwa ni kuijua neema ya Mwenyezi Mungu kwako wewe. Wakati unapokwenda ukamuona mwenzako amenyooka, hata kugeuka hawezi, ni lazima ageuzwe. Akitaka kuinuka ni lazima ainuliwe. Wakati mwingine kujisaidia ni hapo hapo, utakwenda kuiona ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Baadhi ya ulamai wasema usimalize mwezi ila nenda hospitali ukawatembelee wagonjwa, ili ujikumbushe kwamba hawa walikuwa kama mimi. Usimalize mwezi ila nenda jela ukawatembelee wagonjwa, ujue kwamba hawa kabla ya kuletwa hapa walikuwa huru kama mimi. Utaiona ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemisha wewe. Na ndiyo bwana mmoja alimfuata Mama Aisha radhiallahu anha, akamwambia Mama Aisha, mimi nina maradhi, maradhi yangu makubwa. Mama Aisha amuuliza, maradhi gani? Amwambia, maradhi yangu mimi moyo wangu umesusua, hata nikitolewa mawaidha sisikii. Mama Aisha akamwambia, maradhi yako makubwa sana, lakini dawa yako ni hini. Akamwambia, dawa yako udil marida washhadil janaiza watawaqqa'il maut. Ukisikia fulani ni mgonjwa, nenda ukamtembelee. Ukiona mtu yuenda kuzikwa, fuata jeneza, ujue ya kwamba namna leo alivyonyoka mwenzangu yuenda kutiwa kwenye ardhi, na kuna siku mimi nitanyoka vile vile nikawekwa chini ya ardhi. Watawakka'i maut, na kila wakati tarajia kuwa mimi nitakufa. Mama Aisha amwambia hiyo ndiyo dawa ya mtu ambaye auhisi moyo wake umesusua. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, unapoondoa mguu wako guu mosi guu pili wenda kumtembelea mgonjwa, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni hospitalini, si kwamba unachokifanya ni jambo ambalo kwamba limepita kwenye hewa. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malipo makubwa amekupangia katika jambo kama lile. Lakini watukufu wa Islamu, Uislamu umeweka adabu za kuwatembelea wagonjwa. Haina maana tukisema kumtembelea mgonjwa ni sunna, basi labda mtu akaona ya kuwa ni sunna ala al-itlaq. Wakati mwingine waweza ukamtembelea mgonjwa na usiipate hiyo sunna, kwa sababu umeacha moja Katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miongoni mwa adabu za mtu kutembelea mgonjwa, wanazuoni wasema ni ikhtiyarul waqti almunasib, ni kuchagua wakati wenye kunasibiana. Si kila wakati mtu huenda kutembelea mgonjwa. Kuna wakati mwingine mgonjwa yuwataka kupumzika. Kipindi ambacho mgonjwa yuwataka kupumzika, ukienda kumtembelea, badala ya kupata thawabu hupati kitu, kwa sababu hukuuchunga wakati wa kwenda kutembelea mgonjwa. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akisikia mtu ni mgonjwa haondoki kama ugonjwa wake ni leo, Mtume humfanyia ziara baada ya siku tatu. Ukisoma katika hadithi, lau Mtume yuambiwa leo fulani ni mgonjwa, Mtume atakate muda wa siku tatu. Baada ya siku tatu ikiwa hajatoka bado ni mgonjwa, Mtume alikuwa akienda akimfanyia ziara. Isiwe ndugu zangu, mtu amefanyiwa operation, ametoka leo hospitali bado yuauguza kidonda, yuwaingia nyumbani tayari umesimama mlangoni wa mgongea. Sawa, ni mahaba, lakini kadri utakavyochunga wakati wa kwenda, ili na yeye awe na muda wa kupumzika, ndio Uislamu na ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad na adabu za kutembelea wagonjwa ni at-taqlilu min as-su'al. Maswali huwa ni kidogo. Haibi mtu amemtembelea mgonjwa, yuwataka yule mgonjwa azungumza gazeti zima, waendeleaje, ilikuwaje, kwa nini, kisha itakuwaje, sasa itafanyika vipi, kisha yani wamuuliza maswali mtu yuwajibu kuanzia yuona raha kujibu mpaka yuwanyamaza. Ukiuliza yuwachukua muda kujibu, lakini bado umeng'ang'ania. Si sunna ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati Saad ibn Muadh alipojeruhiwa katika vita vya Khandaq, alipojeruhiwa, Mtume aliamrisha akapelekwa karibu na msikiti wake. Kuna mwanamke alikuwa ameweka hema. Huyu mwanamke alikuwa mtabibu wa kutibutibu watu, aitwa Rufaida. Mtume akaamrisha Saad ibn Muadh aingizwe katika mahema la ule mwanamke ili awe yuamtibu. Mtume akipita kwenda msikitini lazima apite kwenye lile hema. Akipita husema salamu alaikum. Saad huitikia wa alaikum salam. Ikiwa ni asubuhi, Mtume humuuliza kaifa asbahta. Ikiwa ni jioni, Mtume humwambia kaifa amsaita. Kisha Mtume huenda zake. Yale maswali mengi Mtume Muhammad alikuwa hamuulizi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ulamai wasema ni sunna mtu akienda kutembelea mgonjwa, at-taqlilu min al-as'ila, yale maswali kuyafanya kidogo, ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni adabu ya pili. Adabu ya tatu katika kutembelea mgonjwa, arruqyatu waddu'a lilmaridhi, ni kule kumfanyia zunguo na kumuombea dua mgonjwa kama yule. Leo ndugu zangu Waislamu, sisi huenda tukatembelea wagonjwa na tukaondoka hatuwaombei dua. Mtu aenda kumtembelea mgonjwa, amenunua ni machungwa, amenunua ndizi, amenunua soda. Si makosa, ni vizuri kumtunukia mgonjwa kitu, lakini baada ya kumpelekea vile vitu, kitu bora zaidi ni baada ya kumpa vitu vyote kisha umuombe dua. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akienda kutembelea mgonjwa, katika dua ambazo zimepokewa, Mtume alikuwa akisoma Allahumma rabban nas adhhibil bas ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Dua kubwa ya Mtume akiomba. Wakati mwingine Mtume Muhammad akienda kumtembelea mgonjwa humuulizwa huyu mwana wapi? Yule mgonjwa akimwambia Mtume na mwana hapa, Mtume humwekea kidole hapa mahali anapoumwa, akamuombea dua mara saba, kisha Mtume akaacha akaangalia shughuli nyingine. Wakati mwingine Mtume humwambia yeye mwenyewe mgonjwa, weka kidole chako mahali unapoumwa. Yule bwana huweka kidole, mimi naumwa na hapa, kidole chake yeye mwenyewe. Kisha Mtume ikawa yuamsomea dua, na ilhali yule bwana ameweka kidole chake yeye mwenyewe pale anapoumwa. Ndio sunna ya Mtume Muhammad. Imma wewe umsomee dua, Umwekee mkono au usimwekee mkono, lakini kwenda kutembelea mgonjwa, uingie umuulize maswali mengi kama gazeti. Baada ya kumaliza umetoka, kwa heri bana, mimi naenda, hata hukumuombea dua. Si sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammad. Hii kadhalika ni moja katika adabu. Wakati mwingine Mtume akienda akitembelea wagonjwa alikuwa akimwambia la ba'sa tahurun insha Allah, manake huna neno, Mwenyezi Mungu yakutahirisha, yakufutia madhambi, katika sunna za Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa adabu za kutembelea wagonjwa ni tadhkiru almaridhi biajri sabri, ni kumkumbusha yule mgonjwa kwamba ukifanya subra katika maradhi haya Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu. Na ndiyo aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akienda akimtembelea mgonjwa alikuwa akimkumbusha kwamba hii hali uliyoko wewe Mwenyezi Mungu yuwakutahirisha. Mtume alikwenda akamtembelea Ummul Ala. Mtume alipofika akamwangalia akamwambia Ummul Ala, Mwenyezi Mungu akikupa maradhi yoyote au hata mwiba ukikudunga au hata ukiteguka, huwa Mwenyezi Mungu kuna madhambi ambayo yakufutia katika hali kama hii. Yani maneno ambayo yatamfanya yule mgonjwa ahisi kufanya subra kwa sababu kuna thawabu yuwapata katika maradhi kama yale. Ni katika sunna ambazo Mtume Muhammad alikuwa sallallahu alaihi wasallam akizishikilia. Miongoni mwa sunna za kutembelea mgonjwa tulizofundishwa na Mtume ni mtu akitembelea mgonjwa asikae sana. Kwanza Mtume Muhammad kule kumtembelea mgonjwa mara kwa mara, Mtume si katika sunna yake, si katika sunna yake. Yeye wamtembelea mgonjwa asubuhi saa 4, ikifika saa 8 uko hapo, ikifika saa 12 uko hapo, si katika sunna ya Mtume Muhammad. Kisha na kule kumtembelea mgonjwa ukishakufika, si katika sunna ya Mtume umalize masaa umekaa pale. Mtume alimwambia Muadh ibn Jabal, zur ghibban tazdad hubban, mtembelee mtu wakati baada ya wakati utazidi kupendwa. Na ndiyo ukisoma Al-Hafidh ibn Hajar Al-Asqalani wakati akizungumza adabu za kutembelea wagonjwa, asema ni sunna ukimtembelea mgonjwa leo ukae siku mbili ukamtembelee tena, ukimtembelea baada ya siku mbili ukae siku mbili ukamtembelee tena. Yani ukae kipindi ambacho hatoona umekaa sana wala hatoona umemthakilisha sana. Kisha na ukenda masala yale yawe ni yale muhimu, kumjulia hali uondoke, isiwe umefika mpaka umeweka kiti umekaa, sasa ni story tu za huku na kule, nenda rudi, mpaka watu wake wa nyumbani wataka kumshughulikia mgonjwa wao, wewe ndio umefanya ni jalsa umekaa. Si katika sunna za Bwana Mtume Muhammad. Na yote haya ndugu zangu utayaona katika sira na katika mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa sunna za kutembelea mgonjwa, antafsaha lahu fil amal, mtie matarajio, mtie tamaa. Nini kumtia tamaa? Hata maradhi yakiwa makubwa, mwambie maneno ya kumpa tamaa kwamba atapoa. Na pengine wewe wajua kuwa haya maradhi hapoi, lakini sio mwambie maneno mpaka ya kumkatisha mtu tamaa. Wewe ndio muangalia mtu amuuliza, wamesema madaktari nini? Wamesema ni kansa. Astaghfirullah, kansa. Wewe kwisha kazi yako wewe. Wamuuliza ni kansa nini? Wamesema ni kansa ya utumbo. La haula wala quwwata illa billah. Angalia wewe kila siku piga shahada mara 5. Yeye umemtembelea mtu alafu amwambia wamkumbuka Bakari, ni kansa ya utumbo ile, wamkumbuka Saidi, wamkumbuka fulani. Yani wamtajia watu ambao washakufa na maradhi hayo. Sasa yule mgonjwa amtia matarajio gani? Ni sawa uliposikia maradhi ni kansa, ushajua ni maradhi hatari, ushajua ni maradhi sugu hayasikii dawa, ushasikia ni maradhi ambayo kwamba watu yakiwashika yatawapeleka mbele, lakini huna dhambi ukimtia matamanio na matarajio yule mtu. Umar ibn Abdul Aziz ni mgonjwa, akaja bwana kumtembelea, akamuuliza, waugua nini ya Amira al-Mu'minin? Akamwambia yale maradhi ambayo yuugua. Ule bwana akamwambia, Allahu akbar, maradhi yako sugu haya, Kisha akawa mtajia watu waliokufa na hayo maradhi, kamtajia fulani fulani. Umar ibn Abdul Aziz amwangalia. Alipomaliza kumtajia watu akamwambia, nashukuru kwa kuja kunitembelea, lakini nakwambia hivi, ukienda kumtembelea mgonjwa usimtajie watu waliokufa kwanza, kisha na wewe ukitoka usirudi tena. Ukienda kumtembelea mgonjwa usimtajie watu waliokufa, na wewe ukishakutoka huu mlango usirudi tena hapa kuja kunitembelea. Kwa sababu sawa maradhi ni sugu, lakini si katika sunna. Si katika sunna wamwambia mgonjwa maradhi yako kama ni haya basi hii ni Novemba, Disemba. Disemba haishi. Wewe Disemba hutoboi kwa lugha ya leo. Si katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwangalie Mtume Muhammad amemtembelea barobaro, na Mtume mwangalie yule barobaro ashajua huyu atakwenda, lakini Mtume kumwambia lugha za kwamba utakufa, Mtume hamwambii. Mtume amuulize yule barobaro, waendeleaje? Yule barobaro amwambia Mtume, ya Rasulullah, hali yangu sioni kuwa mzuri, lakini kinachonitia hofu zaidi ni kuwa nina madhambi mengi, naogopa madhambi yangu, natarajia rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwangalie Mtume aliitumia hiyo nafasi hapo hapo. Hamwambii kwamba utakufa, lakini Mtume akamwambia yoyote ambaye amefikia hali yako na akawa ana fikra yuogopa madhambi yake na yutarajia rehma ya Mwenyezi Mungu, basi akifa Mwenyezi Mungu atamsamehe. Mwangalie Mtume anavyoitumia nafasi, hakumkatisha tamaa wala hakumwambia kwamba wewe wafa, lakini Mtume alimjengea matarajio kwamba hata ukifa, lakini maadamu waogopa madhambi yako na watarajia rehma ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Hizi ndizo sunna ndugu zangu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam za kutembelea wagonjwa. Mtume asema katika hadithi iliyopokewa na Abu Sa'id al-Khudri, idha dakhaltum ala al-maridhi fafassihu lahu fil ajal, mkitembelea mgonjwa mpeni matarajio ya kuishi. Na mifano kama hii ambayo mtu atakwenda kuiona katika vitabu. Katika sunna za kutembelea wagonjwa, ndugu zangu, ni wewe unayemtembelea mgonjwa umwambie mgonjwa akuombee dua. Mbali na wewe kwamba ushamuombea dua, na yeye mwambie akuombee dua, kwa sababu ndugu zangu sisi twadharau, lakini dua ya mgonjwa ni mustajaba. Mwenyezi Mungu asema, amman yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a, Mwenyezi Mungu ndiye anayemjibu mtu aliyedhikika, mtu aliyesongeka, mtu ambaye ana dhiki katika moyo. Mwenyezi Mungu yule ndiyo humjibu dua. Na yule mgonjwa katika hali aliyoko ana dhiki, lau wamwambia akuombe na wewe dua, Mwenyezi Mungu ataipokea dua kama ile. Kwa hivyo mwanadamu anapokwenda kumtembelea mgonjwa asipoteze ile nafasi, ila na yeye amwambie mgonjwa niombe Mungu na mimi. Na ndio hadithi Mtume amwambia Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, idha dakhalta ala al-maridhi famurhu an yad'u laka, ukimtembelea mgonjwa muamrishe akuombee dua. Na mifano tele ndugu zangu na adabu nyingi, lakini adabu ya mwisho ambayo tumalizia nayo ni ghadhul basar, kufumba jicho. Ndugu zangu, mara kwa mara twazungumza, ni katika ukosefu wa adabu, ni katika ukosefu wa murua, ni katika ukosefu wa hishma uende ukamtembelee mgonjwa kisha utoke yale uliyoyaona ndani wayazungumza nje. Si adabu. Leo umekwenda umemtembelea mtu ni mgonjwa, mpaka kila kitu ni haja kubwa, haja ndogo, kila kitu ni hapo hapo, mpaka chumba cha toa harufu, wenye nyumba yabidi chumba wakifukiza mara kwa mara. Umekwenda umemtembelea, umekisikia chumba kimebadilika harufu, si unyamaze? Nani kulazimisha kwenda kutembelea mgonjwa? Lakini kwa sababu ya ukosefu wa murua, kwa sababu ya ukosefu wa utu, utoke nje uanze kuzungumza salala mazee fulani yule, mimi sijui itakuwaje, kwa sababu kila kitu hapo hapo. Wangapi ambao wamekuwa wagonjwa mpaka kila kitu kikawa ni hapo hapo, na Mwenyezi Mungu akawapoza wakainuka wakatembea? Ni wangapi? Ni wangapi ambao kwamba wameumwa na kichwa, kichwa tu cha kuuma, na siku ya pili watu wamemzika? Kwani kifo ndugu zangu ni mpaka mtu augue awe yajiharibia hapo hapo nguo zake? Kufa ni umri ukikoma.
Umri wako ukikoma, kama huna riziki hapa duniani, ikiwa milango yako ya riziki imefungwa, hata kuumwa na kichwa kwako maradhi makubwa utakwenda. Na maadamu riziki yako iko, na maadamu umri wa kuishi unao, hata ukaugua ukafikia mahali watu wakugeuza kama chapati, yani watu wakugeuze wakusafishe, watu wakugeuze upumzike hivi, kama umri uko, Mwenyezi Mungu atakutolea dawa, utatembea na utaishi umri mpaka umri wako ukome. Hii ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, adabu ya mwisho tunaomalizia nayo ni ghadhul basar. Nenda ukamtembelee mgonjwa, yale utakayoyaona kule nyumbani kwake yaache kule kule, kwa sababu wenyewe wajua ni hali gani wanaopambana nayo na mtu wao. Isiwe wewe umetembelea mgonjwa kisha baada ya kutoka imekuwa wazungumzia watu yale uliokwenda kuyaona, itakuwa umekhalifu sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe afya. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi yenye kufedhehesha. Na ikiwa Mwenyezi Mungu ametuandikia maradhi ya kuugua, iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi, iwe ni sababu ya kuingia katika Jannatul Firdaus. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.